Naam, Juni 6, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview, nipo na katibu mkuu kupitia chama cha ADC Doyo Hassan Doyo, lakini kikubwa zaidi ametangazania kwa ajili ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa chama chao. Kwa hiyo niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye sababu iliyomfanya aweze kugombea nafasi hiyo na nini hasa anataka kwenda kukifanya. Doyo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naendeleaje kwanza?
Si jambo bwana.
Nimefurahi kukuona.
Asante, na mimi nimefurahi pia.
Hatujaonana muda mrefu sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Icon, siku nyingi hatujaonana na leo nimekuona umerusha live hapo, nimefurahi sana.
Okay. Niambie, nimesikia ukitangaza nia kwanza, jambo la kwanza ambalo ni kubwa zaidi ya kutaka uwenyekiti wa chama cha ADC kwa mara ya kwanza. Nataka nifahamu nini kimekusukuma mpaka unataka nafasi hii?
Cha kwanza kabisa ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya chama kwamba mwanachama ambaye ana sifa ya kugombea nafasi yoyote ndani ya chama, hasa akiwa mwanachama hai, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote ya chama. Sasa tarehe 29 mwezi uliopita mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ametangaza nafasi wazi za chama kuanzia nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini kikubwa yeye hatagombea tena kwa sababu umri, lakini pia katiba yetu ina ukomo wa uongozi kwamba nafasi moja ukitumia awamu mbili, yani miaka mitano mitano mara mbili, nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba huruhusiwi kuendelea nayo kwa ajili ya kupisha kizazi kingine kipya au watu wengine wenye mawazo mapya katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi kwanza nimetumikia nafasi ya ukatibu mkuu kwa miaka 10. Kwa hiyo moja kwa moja sina nafasi nyingine zaidi ya kugombea makamu mwenyekiti au mwenyekiti, kwa sababu nafasi ya ukatibu mkuu ukomo wake kwangu umefika tamati. Kwa hiyo hicho cha kwanza wanachama wafahamu, lakini Watanzania wafahamu kwa nini nagombea. Nagombea kwa sababu bado nina hamu ya kufanya siasa ndani ya chama chetu katika levo ya nafasi ya kiuongozi. Kwa hiyo hili limenisukuma kwamba hatima yangu ya kuendelea kuwa mwanasiasa kiongozi ni katika nafasi mbili, kati ya umakamu mwenyekiti wa chama au uwenyekiti wa chama. Kwa hiyo dhamira yangu ya kuendelea kuwa ndani ya chama cha ADC kama kiongozi, nimeamua kugombea nafasi ya uwenyekiti. Hicho nadhani kimekuwa kitu kikubwa ambacho kimenisukuma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika kipindi cha miaka 10 tumekiendesha chama hiki na mwenyekiti na viongozi wenzetu wengi katika kipindi kigumu sana cha kuhakikisha kwamba tunaweka misingi imara ya chama. Misingi imara ya chama ni miongoni mwa kutengeneza nyaraka, kuweka misingi ya nidhamu ya chama, kutengeneza nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kujiendesha, katiba za chama, itikadi. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kutengeneza nyaraka za chama, tumefanikiwa kukishape chama katika mifumo, ngazi za uongozi, tumefanikiwa hilo. Sasa kwa sababu niko ndani, nimeona sasa kazi hii kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliopo nikiwemo mimi kama katibu mkuu, kutengeneza misingi ya sera, kutengeneza sera zenyewe za chama, nikaona sasa imefika hatua yale ambayo nimeyaona ya wakati yanatengenezwa na viongozi waliopo nikiwemo mimi kama katibu mkuu, mwenyekiti wetu Hamad Rashid, nimeona sasa ni wakati wa mimi haya yaliyobaki katika kuyaimarisha ili chama kiweze kuwa chama mbadala, ni nafasi yangu kwenda kuyarekebisha ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo utaona uwepo wangu ndani ya chama kwa muda mrefu katika uongozi ndiko kuliko ni sukuma kuona kuna mambo ya kwenda kumalizia katika awamu nikiwa nafasi ya juu zaidi ili tuweze kuyatekeleza na wenzangu ambao tutabaki katika nafasi za uongozi.
Okay, umekuwa katibu mkuu wa chama hiki na katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa chama pia wa shughuli zote zile za kichama. Nataka nifahamu Doyo, unakwenda kufanya nini ambacho ni tofauti na kile ambacho umekifanya ukiwa katibu mkuu wa chama?
Ukiwa katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa chama wa shughuli unazotumwa na vikao. Mimi ukisoma katiba ya chama, kazi yangu ninayofanya ni maelekezo aidha yatoke kwa mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar, upande wa bara na upande wa Zanzibar, wale ni viongozi wangu wa kitaifa, mkutano mkuu wa chama, bodi ya uongozi ama kamati tendaji. Ni nafasi ngapi? 5 ndio zenye uwezo wa kunipa kazi mimi za kiutendaji. Mimi sitendi mwenyewe. Kwa hiyo pengine naona kuna Kuna ombwe dogo ambalo nimeliona katika kuagizwa ambalo sasa nikiwa mwenyekiti naweza kwenda kulitekeleza. Lakini utendaji wa chama sio utendaji wa kwenda majukwaani kufanya ziara. Utendaji wa chama ni ule ambao kwa mujibu wa katiba ya chama ukienda kuisoma utaona pale eneo pale majukumu ya katibu mkuu au wajibu wa katibu mkuu. Atapokea maelekezo kutoka aidha mkutano mkuu wa chama, bodi ya uongozi ya chama, kamati tendaji ya chama, mwenyekiti wa chama au makamu mwenyekiti. Kwa hiyo utendaji wangu mimi ni wa maelekezo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwa hilo nimelifanya katika uadilifu na nimelifanya katika mizania ya kile nilichopewa, nikifanya kwa mujibu wa vikao husika au kwa mujibu wa watu husika ambao ni wakubwa zangu.
Okay, kwa maana ya kwamba okay, kwa hiyo ukiwa mwenyekiti unakwenda kufanya wewe sasa, yani wewe ndio unatoa hayo maagizo.
Ewa, dhamira sasa ya kwa nini umevutiwa kugombea nafasi ya wenyekiti na kwenda sasa kutoa maelekezo chini katika yale ambayo nimeona ni mapungufu, yale ambayo mazuri niliyowaambia tunakwenda nao kwa kasi, yale ambayo nimeona ni mapungufu ambayo sikutumwa, ambayo nimeyaona katika utendaji, sasa nikipata nafasi ya wenyekiti naenda kuagiza kwa mujibu wa katiba yafanyiwe kazi na ninakwenda kutekeleza kwa sababu ni mimi sasa nimepewa nafasi hiyo ya kufanya kwa mujibu wa katiba.
Okay, unakwenda kufanya nini Doyo ku prove wrong watu ambao sasa hivi wakizungumzia ADC wengine wanakuambia hawa ni CCM tu, hiki chama cha mfukoni tu. Kuna maneno mengi sana wanayazungumza. Nataka nijue unakwenda kufanya nini kuhakikisha una prove hawa watu wrong.
Kwanza nijibu hilo kwamba ni chama cha mfukoni, hawa ni CCM. Maneno hayaishi. Chadema wameitwa CCMB baada ya makubaliano na rais, kafu iliitwa CCMB. Kwa hiyo ni maneno ya wanasiasa wenye mishipa ya ufahamu iliyofinyangwa na mafuta kwa ajili ya kula nyama choma, yani haifikiri vizuri. Kwa hiyo hayo tuyaache, lakini ili to prove wrong, hiki chama sio kidogo wala sio chama cha mfukoni. ADC ni chama pekee cha kisiasa ambacho kimefanikiwa kutoa viongozi wa kiserikali katika uhai wake, na nikiwa mimi katibu mkuu, tulitoa waziri wa kilimo Zanzibar, tukatoa na waziri wa afya Zanzibar, Mheshimiwa Ahmad Rashid. Nikiwa katibu mkuu wa chama, chama hiki kimetoa waziri. Chama kinachotoa waziri sio chama cha mfukoni. Haya ni maneno tu ambayo watu wanaamua kuchafuana. Chama chetu huenda ikawa ni chama bora na chama kikubwa kuliko vyama vinavyojiita vikubwa, kwa sababu sisi tuna impact. Tumeingiza mtu ndani ya serikali na amefanya kazi kwa mujibu wa muda wake, amemaliza akiwa salama. Lakini mwaka 2020 baada ya uchaguzi, marehemu Magufuli alipokufa, alipochukua Rais Samia, tukapata mtu mmoja anaitwa Queen Cuthbert Sendiga, ambaye huyu alikuwa naibu katibu mkuu wangu, ambaye alikuwa mgombea urais wa ADC, akaenda kula shavu kuwa mkuu wa mkoa. Chama hicho kinakuwaje cha mfukoni? Chama hicho kinakuwaje kidogo? Chama ambacho kinatoa viongozi wanaenda serikalini. Na malengo ya chama chetu katika dhumuni la kwanza ni kushika dola kwa njia halali za kidemokrasia. Kama wale tunaofanya nao kazi wanateuliwa na kwenda kwenye dola, sisi tumeingiza mguu mmoja ndani ya dola, kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo mwenye akili ya kwamba ADC ni chama kidogo, yeye hafahamu. Hakuna chama kidogo ambacho kinatoa kiongozi ambaye anatamba. Sasa hivi ukifungua blogo zote unamkuta Queen Sendiga. Yule historia yake iwe iwavyo, ametokea wapi? Ametokea ADC. Ahmad Rashid katokea wapi? Unitajie chama kingine ambacho kimepata hiyo fursa ya kutoa vigogo kama hao kwenda serikali. Kwa hiyo chama chetu anayesema ni chama kidogo kaamua tu kutu underrate, lakini ukubwa wa ADC unafahamika na ndio maana tunapata viongozi. Kwa hiyo hayo maneno ya udogo chama cha mfukoni nafikiri nimejibu vizuri. Chama chetu ni chama kinachotambulika, hakiko mfukoni na ndio maana kina viongozi huko serikalini.
Okay. Na huwa inawaumiza ukisikia kwamba watu wanazungumza kwamba ni watu ambao mnatumika tu na kiserikali.
Wala siumii. Mimi nikitumikia serikali yangu huoni ni faraja, kwa sababu chama cha siasa ni taasisi ya umma. Kama unafanya kazi ya serikali wewe unaumiaje bwana? Kwamba Doyo au ADC nafanya kazi ya serikali? Ndiyo nafanya, kwa sababu chama chochote cha siasa kinasajiliwa na nani? Na msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ni nani? Ni mtumishi wa serikali. Msajili wa vyama vya siasa ofisi yake iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Fungu linalopangwa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu linakuja kwa msajili. Msajili anavisajili vyama. Vyama vya nani vile? Vyama vya serikali. Sasa anayesema ADC nafanya kazi ya serikali hajui hata huo wajibu wa chama. Kwa hiyo hilo haliniumi na hilo kalitangaze kabisa. ADC wanaona fahari wanaponasibishwa na serikali kufanya kazi zake.
Okay. Niambie sasa mnakwenda kuifanya ADC ya namna gani? Tuitegemee ADC ya namna gani?
Tunakwenda kuifanya ADC chama kikubwa, chama mbadala, chama pinzani ambacho kinakwenda kupambana kushika nafasi za uongozi.
Hiyo ndiyo ahadi ninayoahidi wanachama, ndiyo ajenda ya uongozi wangu kama nitafanikiwa kuwa mwenyekiti.
Okay. Tumeshuhudia Doyo, nimekushuhudia hivi karibuni ukitokea kwenye mikutano kadhaa ya press conference pamoja na vyama vingine, hivi vyama ambavyo wengine hawana wawakilishi pia bungeni, mkipinga baadhi ya vitu ambavyo kimfano Chadema walitoka kwa ajili ya maandamano, mkaja mkayapinga, mkazungumza mengi pia kwa ujumla wake. Tutegemee kwanza, nilikuwa nataka nifahamu kwa nini mnawapinga Chadema kwenye kila kitu, lakini pia tutegemee kwamba ADC hii ambayo itakuwa kwenye mikono yako itakwenda kushirikiana na Chadema na vyama vingine ambavyo hivi ni vikubwa.
Kwanza tunakwenda kushirikiana na vyama vyote. Swala la kuwapinga Chadema hatuwapingi, isipokuwa Chadema hawaeleweki. Hawaeleweki kwa sababu wanafanya maandamano, wanasema hali ya maisha ni magumu. Unaposema hali ya maisha ni magumu afu unawaingiza watu barabarani, unawapotezea muda wa kufanya kazi ili wapate maisha. Ndio hoja yetu sisi ilikuwa kwamba kwa nini kama hali ni ngumu ya maisha msitafute sera mbadala mkaishauri serikali kuliko kwenda barabarani? Kwa hiyo ilikuwa hatuwapingi hizo kazi, tunapinga ule utaratibu wanaotumia kwa visingizio vya kuwatetea wananchi. Ni ulaghai tu. Kama mnataka wananchi hawa wawe na maisha mazuri, basi msiwaingize kwenye jua, tafuteni njia mbadala. Na mimi kwenye ile press conference nimesema kipindi hiki cha mvua, kwa nini Chadema wasitumie nafasi hii kwenda kuhamasisha watu walime mbaazi, walime mahindi kutumia mvua zilizopo ili baada ya miezi mitatu wapate mazao? Kwa hiyo hatukusema baya, tulishauri. Kwa hiyo hilo kwanza ondoa kwamba tuliwapinga, tuliwaeleza utaratibu unaofaa kwa ajili ya maisha wa Tanzania ambao wao wanasema wanawatetea. Unawatembeza watu juani kilomita 5 hadi 6, watu hawajanywa chai, watu hawajakula, watu wana njaa, alafu unaambia unawapenda. Sio kweli. Hayo ndio ambayo tulienda kuambia, acheni hii tabia ya kuwapeleka watu barabarani bila sababu yoyote wala maslahi yoyote. Tuliwaambia, na hilo nitaendelea kuambia. Sisi ADC tunaamini katika mazungumzo. Kwamba ngoja subiri, tunaamini katika mazungumzo kwamba kama kuna jambo linakera na jambo ni kubwa linahusu watu, tuna mabarua humo, mwenyekiti ameeleza juzi, tunawaandikia tena, sisi tunamwandikia rais barua kutoka kwenye chama, rais kuna 1 2 3, na tukuambieni katika vitu ambavyo rais anaandikiwa na mwenyekiti wetu wa chama, vingi anavitekeleza katika njia mbalimbali bila kutangaza, na hiyo ndiyo azma ya chama chetu kuhakikisha kinakuwa chama cha kusaidia wanyonge, sio kupiga kelele mabarabarani ili msifiwe. Hapana, approach ya chama chetu ni hiyo mnayoiona, mnayoendelea kuiona.
Okay. Leo nadhani ni sawa, hatujafika kipindi cha kampeni. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 hii ambayo tulikuwepo kuanzia mwezi wa 10, lakini uchaguzi mkuu wa 2025 bado hatujafika huko, lakini tayari baadhi ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanamchangia pesa Rais Samia. Unadhani ni sawa kwa ajili ya kumchukulia fomu kwa nyakati hizi?
Ni sawa. Hata sisi mgombea wetu Ahmad Rashid ametangaza akiwa haya anagombea Zanzibar, na sisi tutamchangia fomu. Si mtu mnayempenda awe kiongozi, hakuna hiyo dhambi. Akija mwingine ambaye hajachangiwa atajua mwenyewe, lakini kama mtu mmempenda awe kiongozi, kwa nini msijitolee mkamchangia? Sisi mgombea wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Ahmad Rashid ametangaza kwamba akiwa hai, kama chama kitampa nafasi, atagombea urais wa Zanzibar. Mimi nikiwa mwenyekiti wa chama hiki kwa upande wa Zanzibar, akijitokeza kugombea, mimi nitakuwa sehemu ya kumuunga mkono. Ni mapenzi tu ya mtu, ili unaamini anaweza akawa kiongozi mzuri. Kwa hiyo Samia kuchangiwa hela, mimi nawapongeza wale wanaochanga kwa sababu wanaonyesha mapenzi kwa kiongozi wao. Kama kuna mwingine ambaye hachangii, shauri yake hana watu, hilo talazimisha.
Okay. Chochote kizuri Doyo kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, tayari umeshatangaza nia kwa ajili ya kutaka wenyekiti wa chama chenu, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunakwenda kwenye chaguzi wa serikali za mitaa vikiwa vyama vikuu vile vikubwa vya upinzani bado vinaendelea kudai katiba mpya. Sijafahamu kwa upande wenu.
Kuhusu vile vyama kudai katiba mpya ni waongo. Vile vyama vilijitoa kwenye bunge mwaka 2012 kule Dodoma, wakajiita Ukawa. Kwa hiyo dai yao ya katiba ni danganya toto ya kutengeneza ajenda ya kukuza vyama vyao. Wangekuwa na ajenda ya kudai katiba, wangekubaliana kumaliza yale mambo waliyoyakimbia kule Dodoma. Kwa hiyo kwanza ni viongo, havidai katiba, ni babaisha toto tu ya kutaka kujimarisha kisiasa. Kama wanahitaji katiba, tukae tuzungumze. Mpaka leo hawajatoa mapendekezo hayo, mabadiliko ya katiba hayaweji. Wao kazi yao ni kusema katiba mpya, katiba ibadilishwe, hatuitaki katiba, leteni mbadala wa vifungu, kwamba vifungu hivi vitoke viingie hivi, ndio tutaona wako serious. Mpaka sasa hivi hakuna kiongozi wa kisiasa wa vyama hivyo wanavyoviita vikubwa aliyeainisha mabadiliko yanayohitajika kufanyika ndani ya katiba.
Okay. Mnakwenda kushiriki kwenye chaguzi wa serikali za mitaa?
Ndiyo tunashiriki na uchaguzi mkuu tunashiriki. Sisi katiba yetu tumepiga marufuku kususia chaguzi kwa sababu hakuna njia yoyote ile ambayo Unaweza ukapata nafasi zaidi ya uchaguzi, otherwise unataka kwenda kufanya uhaini.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa na Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa chama cha ADC, lakini pia anagombea, ametangazania kwa ajili ya kutaka uwenyekiti wa chama hiki. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye page yetu ya Instagram, jina linajulikana Icon TV TZ, lakini pia kwenye social media zote, inamaanisha Facebook, Instagram na Twitter pia. Shukrani sana.